يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِّنَ الصَّيْدِ تَنَالُهُ أَيْدِيكُمْ وَرِمَاحُكُمْ لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ ۚ فَمَنِ اعْتَدَىٰ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu atakujaribuni kidogo kwa wanyama wa kuwinda inayowafikia mikono yenu na mikuki yenu, ili Mwenyezi Mungu amjue nani anayemhofu kwa ghaibu. Basi atakayeruka mipaka baada ya hayo atapata adhabu kali.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقْتُلُوا الصَّيْدَ وَأَنتُمْ حُرُمٌ ۚ وَمَن قَتَلَهُ مِنكُم مُّتَعَمِّدًا فَجَزَاءٌ مِّثْلُ مَا قَتَلَ مِنَ النَّعَمِ يَحْكُمُ بِهِ ذَوَا عَدْلٍ مِّنكُمْ هَدْيًا بَالِغَ الْكَعْبَةِ أَوْ كَفَّارَةٌ طَعَامُ مَسَاكِينَ أَوْ عَدْلُ ذَٰلِكَ صِيَامًا لِّيَذُوقَ وَبَالَ أَمْرِهِ ۗ عَفَا اللَّهُ عَمَّا سَلَفَ ۚ وَمَنْ عَادَ فَيَنتَقِمُ اللَّهُ مِنْهُ ۗ وَاللَّهُ عَزِيزٌ ذُو انتِقَامٍ.
Enyi mlioamini, msiuwe wanyama wa kuwinda nanyi mmehirimia katika hija. Na miongoni mwenu atakayemuua makusudi, basi malipo yake yatakuwa kwa kuchinja kilicho sawa na alichokiua katika mifugo, kama wanavyohukumu waadilifu wawili miongoni mwenu. Mnyama huyo apelekwe kwenye Al-Kaaba au kutoa kafara kwa kuwalisha maskini, au badala ya hayo ni kufunga, ili aonje ubaya wa jambo lake hili. Mwenyezi Mungu amekwisha yafuta aliyopita, lakini atakayefanya tena Mwenyezi Mungu atampa adhabu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye kuadhibu.
أُحِلَّ لَكُمْ صَيْدُ الْبَحْرِ وَطَعَامُهُ مَتَاعًا لَّكُمْ وَلِلسَّيَّارَةِ ۖ وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا ۗ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
Nyinyi mmehalalishiwa kuvua vinyama vya baharini na kuvila kwa faida yenu na kwa wasafiri. Na mmeharimishiwa mawindo ya wanyama wa bara maadamu mmehirimia hija. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mtakusanywa kwake.
جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ قِيَامًا لِّلنَّاسِ وَالشَّهْرَ الْحَرَامَ وَالْهَدْيَ وَالْقَلَائِدَ ۚ ذَٰلِكَ لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ.
Mwenyezi Mungu ameifanya Al-Kaaba hii nyumba tukufu ni simamio la watu, na kadhalika miezi mitukufu na wanyama wa dhabihu na vigwe. Hayo ili mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo katika ardhi, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
اعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
مَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ ۗ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا تَكْتُمُونَ.
Haimlazimu mtume ila kufikisha ujumbe tu, na Mwenyezi Mungu anajua mnachokidhihirisha na mnachokificha.
قُل لَّا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ ۚ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
Sema, haviwi sawa viovu na vyema ujapo kupendeza wingi wa viovu. Basi mcheni Mwenyezi Mungu Enyi wenye akili, ili mpate kufanikiwa.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, hakika Mwenyezi Mungu anakufanyieni mtihani wakati wa hija kwa kuharimishieni baadhi ya wanyama na ndege ambao mnaweza kuwawinda kwa wepesi kwa mikono yenu na mikuki yenu. Makusudio ni kutaka wajulikane ambao wanamtii Mwenyezi Mungu ijapokuwa hawaonekani na watu. Na wanaopindukia mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu baada ya kubainisha watakuja pata adhabu kali. Enyi ambao mmeamini, msiuwe mnyama wa kuwinda nanyi mmenuia hija na umra na mmo kuzitimiliza. Na mwenye kumuua mnyama kama huyo kwa kukusudia, basi itampasa atoe fidia mfano wa mnyama aliyemuua, ikiwa katika ngamia, ng'ombe au kondoo. Na hujulikana huyo mfano wake kwa kukadiriwa na watu wawili waadilifu kati yenu. Wahukumu na wawape mafakiri kwenye Al-Kaaba, au atoe badala yake awape, au atoe chakula kadiri ya yule mnyama kuwapa mafakiri. Kila fakiri apewe chakula cha kumtosha kutwa yake. Hayo ndiyo kuondoa dhambi za kuwinda kulikokatazwa. Au badala ya hayo yote, afunge idadi ya siku za kadri ya wale maskini iliyombidi kuwalisha lao angeliwalisha. Na Mwenyezi Mungu amelazimisha hayo ili huyo mwenye kufanya lile kosa apate kuhisi matokeo ya kosa lake na uovu wa malipo yake. Mwenyezi Mungu lakini amesamehe uhalifu uliotendeka kabla ya jambo hilo halijaharimishwa. Na mwenye kurejea tena kufanya uovu baada ya kujua ni haramu, basi hakika Mwenyezi Mungu atampa adabu kwa kitendo chake. Naye Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda hashindiki, mkali wa kumwadhibu anayekakamia kutenda dhambi. Tunaona kuwa Uislamu ulianzisha kulinda mazingira na utajiri wa asili tangu hapo kale. Kutokana na kuhifadhiwa wanyama na ndege wa porini huko Maka, ndiyo hii leo tunaona zipo nyanda na mapori yanayohifadhiwa wanyama wake kwa mujibu wa utaalamu wa kisasa. Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni kuvua wanyama wa baharini na muwale na wanufaike kwao wakazi wenyeji na wasafiri. Na amekuharimishieni kuwinda wanyama wa bara wasiofugwa kwa kawaida majumbani katika muda ule unaokuwa katika hija au umra kwenye eneo takatifu linaloitwa Al-Haram. Na mzingatieni Mwenyezi Mungu na iogopeni adhabu yake, basi msende kinyume naye, kwani nyinyi mtarejea kwake siku ya kiyama, na hapo atakulipeni kwa yote mlioyatenda. Huu ni mfano katika mifano mingi ya Uislamu tangu hapo kale unavyopendelea kulinda tabia ya mazingara kwa kuhifadhi wanyama wasiuliwe ovyo, na miti isikatwe ovyo, na hata maji ya mito na maziwa yasitumiwe kwa fujo, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi wafujaji. Mwenyezi Mungu ameijalia Al-Kaaba, nayo ni hiyo nyumba aliyoitukuza na akaharimisha watu na wanyama kufanywa uadui ndani yake na karibu yake. Amejalia kuwa yenye kusimama na yenye kutukuzwa na yenye kuwapa amani watu, na iwe ndiyo kibla cha kuelekea watu katika sala zao, na watu waiendee kwa hija, wawe ni wageni wa Mwenyezi Mungu, na ili watende yale ya kuupa nguvu mmoja wao. Halikadhalika ameufanya mwezi wa hija na wanyama wanaotolewa dhabihu, na hasa wale wanaovishwa vigwe, ili watambuliwe na wanaowaona kuwa hao wametolewa hidaya kwenye hiyo nyumba. Na natija ya kuweka yote hayo ni kuwa mpate kuyakinika kuwa ujuzi wake Mwenyezi Mungu umeenea kila kitu kilioko mbinguni kunakotoka wahi, yani ufunuo wa sharia, na umeenea duniani anakoweka sharia ya kuwaletea watu maslaha yao. Na hakika ujuzi wa Mwenyezi Mungu umeenea juu ya kila kitu. Enyi watu, jueni kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, humteremkia anayehalalisha vya haramu, naye pia ni mwingi wa kusamehe dhambi za mwenye kutubu na akaingia kumtii, naye ni mwenye rehema sana.
Na kwa hivyo hamchukulii mtu papo kwa papo kwa kila alitendalo. Haimlazimiki mtume ila kuwafikishia watu anayofunuliwa yeye, ili isimame hoja juu yao na wasiwe na kisingizio chochote cha kuwa ati hawakuonywa wala hawakufunzwa. Basi ajueni anayokuleteni mtume, kwani Mwenyezi Mungu anayajua mnayodhihirisha na mnayoyaficha. Ewe nabii, waambie watu, si sawa sawa vile vizuri anavyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu na vibaya anavyokuharimishieni. Kwani farka iliyo baina ya viwili hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa, na hata hivyo vibaya vingawa ni vingi na vinawapendeza watu wengi. Basi enyi wenye akili, ufanyeni utiifu kwa Mwenyezi Mungu, uwe ni kinga yenu isikupateni adhabu yake kwa kuhiari vilivyo vyema na kujiepusha na viovu, ili mpate kuwa miongoni mwa waliofuzu duniani na akhera.